Siwezi kukubali kwa uzembe huo. Kila mtu anipige mimi tu. Mlinzi amenipiga na wewe uje unipige. Kwanza nisikilize nikwambie, hauna kinga yoyote ile, hauna cheo, hauna kazi yoyote ile. Unaanzaje kuthubutu kunigusa? Wewe ni askari gani? Nasema hivi, hili swala halitoishia hapa, tutafika kokote kule, lakini siwezi kukubali.
Haijaishia hapa nakwambia.
Ingia.
Madam, samahani kwa usumbufu na kuweza kuingilia mazungumzo yenu na kuweza kukatisha kile mlichokuwa mnakizungumza. Kuna jambo la dharura limejitokeza, ni kwamba amekuja askari akamkamata mama mkwe, yani mama yako. Kwa hiyo sijajua kwamba tatizo ni nini, lakini amedai kwamba ni kesi ambayo ilikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo nimeona nije nikupeni taarifa wewe pamoja na bosi, ili muone namna gani ya kuweza kufanya kwenda kumsaidia mama mkwe. Ni hicho tu, hakuna kitu kingine. Samanini sana kwa kuweza kuwasumbua. Usijali mama, usijali bibi yangu, muhimu yafaa ukae ujitulize. Mimi nitamaliza zote hizo kesi, nitaenda kwa Central Police, nitaenda nikazungumza na maaskari, na hata kama kutakuwa kuna payment nitazilipa zote, nitalipa hizo bills za payment za huko Central Police. Muhimu yafaa ujitulize kulingana na afya yako, hahitaji kujibebesha mizigo isiyokuwa nafaa. Acha nitalimaliza mimi.
Oh, mlinzi, naomba ubakie hapa. Mume wangu akiwa ameenda huko kuongea na maaskari, naomba ubaki na mimi. Hali yangu inabadilika kila muda, yaani hali yangu haiko vizuri, naumwa, yaani baridi inanisumbua sana. Usiniache tafadhali peke yangu. Wakati mume wangu yuko huku, ubaki na mimi hapa. Nitakuwa nakuagiza vitu vidogo vidogo. Naumwa sana, naumwa na baridi jamani, baridi inanisumbua sana kiukweli.
Sawa madam, vyovyote upendavyo. Nitakaa hapa na hakikisha kwamba kila kitu unapata unachokihitaji. Nitakuhudumia kila utakachoniagiza. Nitakusikiliza kwa kila utakachoniamrisha. Nipo hapa kuhakikisha kwamba afya yako inarejea hali yake. Wala hata usijali madam, tuko pamoja. Okay, wacha mimi niende zangu, wacha niende nikashughulike nao hawa maaskari.
Sawa, hakikisha mamangu anatoka salama. Nakuomba sana mme wangu, jitahidi.
Juma, nakuomba, nakuomba na ninakuonya. Naomba ukae mbali na mke wangu. Naomba ukae mbali na familia yangu. Mambo ya kazi tuyafanyie kazini, majukumu ya ofisini tuyafanye ofisini. Nenda nyumbani kwangu kwa sababu maalum, lakini sihitaji usumbufu kwa mke wangu. Kaka. Kwa hiyo kaka, umeamua kusikiliza mambo ya wanawake kweli? Unaamua kunitosa mimi ndugu yako kisa wanawake? Wanawake, mimi nimekwambia sijasema mabaya, lakini nikwambie tu kwamba kati ya viumbe ambao huwezi kuamini ni wanawake. Wanawake siku zote huwa wanaleta uchonganishi mkubwa sana. Lakini kaka, tafadhali usikate mahusiano yangu mimi na wewe kwa sababu ya mwanamke. Tafadhali nakuomba sana, yule ni mwanamke tu. Sofia ni mwanamke tu kaka. Kwako ni mwanamke tu, kwangu ni mke wangu. Tena si mke wangu tu, bali mke wangu kipenzi, kipenzi kabisa. Kwa hiyo ishia hapo hapo. Naomba uinuke utoke ofisini kwangu. Ndio boss, ndio boss. Naenda.
Ndiyo mheshimiwa, karibu. Karibu sana. Ungependa nikusaidie nini? Naitwa Afande James Makoka. Karibu sana.
Nashukuru pia. Nashukuru venye nimekufahamu. Mimi naitwa Johnson. Nimekuja fuatilia hisi ya huyu mama aliyokamatwa kule kwa hostel. Yenye madai ako na kesi ya zamani hapa, kwa hivyo ni mwendelezo. Nimeona sasa nije hapa kwa ajili ya kujua nini venye kinaendelea hapa ili tutatua tuone tunafanya nini.
Basi tatizo halipo kwa sababu kesi hii ni kesi ya madai. Nadhani mimi nachoshauri kwamba ungerahisisha kesi hii ni kulipa tu kiasi cha fedha kinachodaiwa kutoka kwenye hicho kikundi cha vikoba, basi mtu wako anaweza kaa huru kabisa na mkafanya mambo mengine. Iko hivyo tu, hakuna kitu kingine.
Habari za saizi Baba Chiku, za siku jamani, za hapa nyumbani mnaendeleaje?
Za saizi ati ni njema kabisa. Habari za huko nyumbani? Na kuona sasa unaendelea vizuri. Sura yako imeanza kurejea kwenye hali ya furaha tena. Karibu sana, karibu sana. Jisikie nyumbani. Na leo umekuja kututembelea. Kuliko ni Mama Chiku tena mapema mapema hii hapa nyumbani kwetu.
Kawaida tu. Nakosaje furaha wakati uzima upo? Namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea kama kawaida. Na usinishangae kwa nini nimekuja hapa. Nimekuja hapa kwa sababu ya binti yangu. Nimempigia simu yake hapatikani. Nimepiga sana, halafu na shida naye sana ya muhimu. Na sijamuona takribani kama sio wiki 3 ni wiki 4 sijamuona binti yangu. Kwanza kabisa nimemkumbuka, afu isitoshe na shida naye ya muhimu sana. Sasa nilikuwa nakuomba unisaidie, niitie binti yangu nionane naye, na shida naye sana. Au kama yumo humo ndani mwambie basi aje niongee naye, na shida naye sana. Na hiyo shida ndio iliyonileta, sijaletwa na kingine. Baba Chiku, na haraka lakini fanya hivyo basi.
Oho, lakini pia inawezekana simu yake haijakaa vizuri. Maana simu yake ilipata shida toka juzi, akasema kwamba ameipeleka kwa fundi kaweze kuwekwa sawa. Ila nadhani mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga leo nimletee simu nyingine. Haina shida. Basi ngoja nitafute namna niweze kukuitia. Karibu sana Mama Chiku. Karibu sana kwa kweli. Mimi mwenyewe nimefurahi kuona kwamba leo umetukumbuka, leo umekuja kutusalimia. Najisikia faraja sana. Jamani, mwe mnakuja walau mara moja moja kutusalimia. Karibu sana Mama Chiku.
Nashukuru sana Baba Chiku. Mimi mwenyewe natamani sana niwe nakuja hapa mara kwa mara kuwaona watoto wangu. Sana sana Chiku mwanangu, nampenda sana. Japo yeye hanipendi mimi, kwanza alichagua aishi na wewe. Alikataa kabisa kukaa na mimi. Unajua Chiku, tokea akiwa mdogo alikuchagua wewe, anakupenda sana wewe. Yaani anampenda baba kuliko yake. Jamani, huyu mtoto mimi ananichanganya sana. Na kingine nahofia kuwa nakuja hapa mara kwa mara. Si unajua mwanamke mwenyewe uliyemwoa ni mtoto mdogo, bado hajakomaa kwenye ndoa. Akiniona nakuja hapa mara kwa mara, anaweza akachanganyikiwa, akaanza kuwaza vitu vingi na anavyoniogopa sasa. Japo mimi nimeshabadilika saa hizi Baba Chiku. Mimi sasa hivi ni mtu mwingine kabisa. Sifikirie hayo. Nyie ishini kwa amani tu. Kaeni tu kwa amani. Mimi sasa hizi na maisha yangu. Ila mme wangu, mi ninavyoona, mdogo wangu hawezi kukaa na shemeji Juma. Shemeji Juma anaonekana ni mkorofi sana kiukweli. Yaani kuna wakati mwingine anaweza akakujibu, ukakaa ukafikiria hilo jibu hadi kichwa kikakuuma kiukweli. Unajua mdogo wangu anavyoona mi na wewe tunaishi vizuri, maisha ya furaha. Anajua ndoa zote ziko hivyo, kumbe ni tofauti. Hii ni bahati tu mimi nimeipata jamani kutoka kwa Nshumile wangu. Yeye anajua ni wanaume wote wako hivyo. Kiukweli mme wangu, nafurahi sana kuwa na wewe. Unajua thamani ya mwanamke, unaniheshimu, wakati mwingine unanishauri vizuri. Sasa mtu mwingine akiona hivi, anajua maisha ya ndoa yako hivi hivi kwa wote. Kumbe ni bahati ya mtu. Sasa mme wangu, sijui tu itakuwaje kiukweli.
Mke wangu, ngoja nikuambie, mtoto akililia wembe mpe wa mkate, kwa sababu ukishamnyima utazua kelele sana na mijadala mingi. Huyu shemeji yangu ambaye ni mdogo wako, nimemsihi sana na kumwambia kwamba wakati huu ni wakati ambao angekaa akatuliza akili zake kwanza, bado binti mdogo, akaangalia maisha yake. Sisi tupo tulimwambia kwamba ajifunze tu kushona cherehani, mimi nitamnunulia cherehani, ajifunze maarifa mbalimbali ya kutengeneza batiki, sabuni na mambo mengine madogo madogo ya ujasiriamali ya kina mama. Kwa hiyo mi jambo nilokuwa naliona sasa ni vyema tukamwacha kwanza, tuone mwisho wake utafikia wapi. Unajua tukimlazimisha sana hataona kama sisi tunamwonea wivu. Sasa akishatuchukulia sisi tunamwonea wivu, hatutokuwa na maana tena kwake. Muhimu tumwache ajaribu, ayaoge, ayaone, yakimshinda yeye mwenyewe atatuambia. Mke wangu, Ni vyema tungemwacha sasa. Mtu akisema amekuwa, mwache na makuzi yake, huwezi ukambadilisha kwa chochote.
Ni kweli kabisa mme wangu unachosema. Yaani tukisema tumzuie na mimi nitumie mamlaka kama dada yake, yaani ataona kama namnyanyasa. Na ataona namnyanyasa sana. Ataanza kufikiria kwa kuwa hapa mjini hana ndugu zaidi yangu mimi. Atafikiria vitu vingi sana. Na akienda huko kijijini anaweza akapeleka sifa mbaya kuhusu mimi, kwamba nilikuwa namnyanyasa, yaani mambo mengi. Ni kweli ameshakuwa mtu mzima, tumwache tu. Tumwache naye ataona, atajionea mwenyewe tu mme wangu. Au unasemaje kipenzi changu? Eti nshumile wangu, unasemaje kwa hilo? Lakini tumwache tu.
Ni kweli, ni sahihi kabisa. Muhimu ni kumwacha tu, tumpe mahitaji yake anayohitajia kama mtoto, kama ndugu yetu, kama mtu wa muhimu sana katika maisha yetu. Na inabidi ufahamu kwamba mdogo wako ni sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo tuishi naye kwa wema tu, tumwangalie njia zake, atakapochoka atarejea kwetu. Mi nadhani mke wangu sasa nahitaji niingie sehemu, kuna bwana inabidi nikaonane naye, tupange mikakati ya kazi pia. Naomba nikuache mama watoto.
Kwa hiyo Sofia, wewe ndio umefanya yote haya. Umeamua kumlisha sumu Bwana Kazola ili anifukuze kiasi hiki. Aje nitukane anavyojisikia, anisimange anavyotaka yeye. Kisa na kazi, kisa na makampuni, kisa na pesa ndo ananisimanga kiasi hiki. Ah, nimeshagundua kitu. Inabidi sasa nichafukwe niwe mnyama tu sasa. Naomba nidili na wewe Sofia. Najua kwamba kuna kiumbe umekibeba humu tumboni mwako. Sasa mimi niko tayari kufanya ubaya wote ule. Niko tayari jamii nione mimi ni mbaya. Maana kwanza kuishi nimechoka sasa, hata kuishi maisha haya. Naishi maisha gani haya ya mateso hivi? Maisha ya manyanyaso tu, yani kila kona nanyanyaswa tu mimi. Sawa. Ngoja nitajua. Nitajua nitafanyeje. Ngoja nifike nyumbani nitapata jibu.